Afisa habari mpya wa Young Africans, tunakupongeza, hongera zako, na ni mara ya kwanza unazungumza na vyombo vya habari, hasa sisi online media. Nafasi hii kwako ikoje? Ni bahati umeipokea kama bahati ama ni mtihani ambao umepewa na Mwenyezi Mungu na imani uliopewa na wananchi?
Yes, ni bahati au ni mtihani, yote mawili yanaingia sehemu moja. Ni bahati kwa sababu katika kundi kubwa la waandishi ambao tuliomba nafasi Young Africans, sisemi kama mimi nilikuwa bora kuliko wengine. Kwenye yale maombi wako waandishi ambao naamini walikuwa bora, watu wenye uzoefu muda mrefu kwenye kazi, walituma maombi. Kwa hiyo kuona nimechaguliwa basi ilikuwa ni bahati kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa nagombea au nawania hiyo nafasi na watu ambao wana uzoefu na ubora pengine kuliko kunizidi mimi. Ni mtihani kwa sababu furaha yangu ya kusherehekea nafasi hii haikuwa kubwa sana. Ilikuwa ya muda mfupi kwa sababu mahaba, upendo, ukaribisho ambao mashabiki wa soka wa Young Africans, wanachama wa Young Africans walionipatia baada ya kutambulishwa, ilifanya sherehe zangu za kusherehekea nafasi hii kuwa ndogo sana. Ilikuwa ndogo kwa sababu nilitafsiri upendo wao kuwa tumaini. Yaani wao wana matarajio makubwa sana na mimi. Kwa hiyo kama matarajio ni makubwa, basi nafasi ya mimi kusherehekea haitakiwi kuwa kubwa sana. Natakiwa niwalipe imani ambayo wameiweka kwangu, nikawalipe kwa kazi nzuri na kuifanya idara yetu ya Young Africans iwe moja ya idara kubwa ya kisasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye level ya vilabu. Kwa hiyo ilikuwa bahati, lakini pia ni mtihani Mwenyezi Mungu ameweka, ni challenge mpya Mungu amenipatia, na naamini nina hiyo capacity na Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia nikafanikisha.
Kulikuwa na ugumu wote kwa Ali Kamwe ku move kutoka kwenye taasisi ya kwanza ambayo alikuwa anafanya kazi ya Azam Media kwenda kwenye taasisi ya klabu ya Yanga?
Nimelizungumza hili very clear. Azam ni kazini kwangu, Young Africans ni nyumbani kwetu. Hakujawahi kutokea mwanadamu ambaye anaona ugumu kutoka kazini kurudi nyumbani. Hakujawahi kutokea. Huyo mwanadamu atakuwa mwendawazimu sha. Mimi nimetoka kazini, nimerudi nyumbani kwetu. Young Africans ni nyumbani kwetu, mahala ambako kuna historia na mimi. Nimeanza kuipenda hii timu nikiwa mdogo. Jana nafikiri Abdul alienda kuongea na mzee wangu, alimwambia nimeanza kupenda hii timu nikiwa mdogo. Kwa hiyo haikuwa ngumu hata kidogo. Nilitoka kazini, nimerudi nyumbani.
Ali, kabla sijakuuliza mtihani wenu wa mbele wa kimataifa dhidi ya Al Hilal, nikurudishe nyuma pia. Tulizungumza na mzee Shaban Kamwe, babako, alituambia kwamba wakati ukiwa mdogo alikuwa akipenda sana kununua jezi kwa ajili ya wanaye.
Yeah.
Alikuwa akinunua jezi nyingi, yeye ni shabiki wa Simba na alinunua jezi za Simba. Ulikuwa ukipewa jezi za Simba unalia. Nielezee, ulikuwa ukijisikiaje ukizivaa jezi za Simba?
Unajua yani hivi vitu vya football ni hisia. Ni ngumu sana kuelezea hisia zinavyokuwa. Mimi kitu ambacho nafikiri, unajua tuwe tu wa kweli, hizi timu kwa kiasi kikubwa huwa tunarithishwa kwenye familia tunazotoka. Yaani hizi timu. Alafu kuna muda unafika unaanza kupenda mwenyewe. Mimi mzee alipambana sana niwe shabiki wa Simba. Ndio maana ana hivyo viofa ofa vya jezi, sijui ukifaulu nitakupa hiki na utaenda kuangalia mechi ya Simba. Lakini bahati mbaya kila mechi ya Simba akinipeleka Simba walikuwa wanakandwa. Yaani kila akinipeleka uwanjani Simba wananyoshwa. Kwa mimi nikirudi nyumbani mzee, Simba ndio ile nimeiona imenyoshwa hiyo, unaona? Sasa kuna mzee wangu, babangu mdogo, yeye ni shabiki wa Yanga. Sasa yeye alikuwa yuko vizuri kimkakati. Mechi ya Yanga United 2 Rangers amenichukua, tumeenda. Mtu kafa 4, tunarudi. Mechi ya Yanga sio na timu gani huko, mtu kafa 3. Kwa hiyo nikajikuta mahaba ya Yanga yameanza kuwa makubwa. Kwa hiyo mzee kuniadhibu sasa, ndio siku za sikukuu atanunua nguo zenye rangi nyekundu kwa watoto. Unajua ukiwa mdogo nguo sikukuu uchagui wewe. Anakuchagulia mzazi. Kwa hiyo akija na mingo yake mekundu mingi pale. Kwa hiyo unajikuta wewe unalia kwa sababu unakosa sasa cha kuvaa. Na mimi kweli nilikuwa sivai zamani, mtoto kwenye nguo nyekundu nilikuwa sivai. Sasa hizi unaweza ukavaa, lakini nilikuwa sivai kabisa zamani. Nguo ile rangi nyekundu nilikuwa sivai. Kwa hiyo sasa baba mdogo ndo akawa anafanya kazi na sasa ananiletea. Vijezi vya Yanga pale, sijui vinguo nguo na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni yale makuzi ya kifamilia ya ukuaji. Kwa hiyo baadaye ulivyokuwa, nilivyoanza kuelewa mambo, kuyachanganua mambo kwa maarifa yangu, nikaona kumbe sikuwa nimekosea kuipenda Young Africans, timu ambayo ina historia kubwa na mpira wetu, timu ambayo imeshiriki kwenye harakati nyingi za kimaendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimejisikia raha na mzee nimeshamwambia, yani sikuwahi kujutia kukataa upande wako kuwa upande wa wananchi.
Lakini Ali, mapema jana asubuhi Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba anakupongeza sana na amefurahi, lakini amekukaribisha katika ulingo. Ulingo unakutisha kwenye game unavyoiona kwa hivi sasa.
Kwanza Ahmed Ally ni rafiki yangu wa karibu sana. Mimi nitawapa siri leo na Ahmed anaweza kuwaambia pia. Ahmed mtu wa kwanza kabisa ambaye alimshirikisha kwamba mimi Simba wamenitaka, kwa marafiki, sijui wazazi na watu wengine, kwa marafiki naamini nilikuwa mimi, na naamini kwa sababu ya maneno yake kwamba wewe mwandamizi wangu, tumefanya kazi kwa karibu, tumeshauriana vitu vingi, kuna hii nafasi ya kwenda Simba Sports. Nakosea? Siku ya kwanza tulizungumza masaa matatu, hatukufikia mwafaka, mimi na yeye tukaachana. Siku ya pili tukazungumza tena. Of course alikuwa na huo wasiwasi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikitazama ubora wako, nikitazama nafasi ambayo ipo pale Simba Sports, wewe unatosha. Hem, toa wasiwasi. Unakwenda kufanya kazi kwenye taasisi kubwa, taasisi ambayo inagusa hisia na maisha ya watu. Na mimi uko tayari, nenda kafanye kazi Simba Sports. Baada ya pale nakumbuka sisi tulikuwa tunaondoka kwenye Mapinduzi. Pia Ahmed alianzia kazi Zanzibar. Tunaona Mapinduzi ndo akanitumia message, bwana leo jambo limeisha. Na alinisisitiza bwana, naomba sana ushirikiano wako. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa najaribu kuzungumza na Ahmed, ni kijana mwenzangu, rafiki yangu, kuna ile kushauriana. Sasa vipi bwana? Tunafanyaje? Tunajua urafiki na sio jambo baya. Kwa tulikuwa tunashirikiana hiki vipi hiki. Baadaye siasa za mpira zikaanza. Ali boy Ahmed yupo karibu sana Ali Kamwe, wewe Ali Kamwe Yanga afu upo naye karibu. Mwanangu akaanza kunipunguza.
Ukataa.
Akaanza kunipunguza. Yaani sasa ikawa akinipigia simu, hela simpati, unajua zile. Lakini siku nyingine, lakini ni mtu muungwana, ukimpigia ukimkosa usiku atakupigia. Mwanangu vipi, una shida gani? Mnaongea. Lakini agundua kiutu uzima hawezi kunichana kwamba mwanangu we, kuna challenge hapa ya Simba na Uyanga. Kwa hiyo kuonekana mimi nipo karibu sana wewe tuna hang na kila kitu inaweza kutengenezea picha mbaya kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo nikaelewa mwana amenipunguza na nikaheshimu maamuzi yake sababu yupo kazini, lakini still tuko friends na tunachat. Hata mimi sasa nilipotakiwa nije Young Africans nilimtafuta pia. Kaambia ndugu yangu sasa, ile vita yetu ya kwenye build up naona kabisa inatakiwa kuhamia kwenye mpira. Kwa nini? Bwana nataka niende Young Africans. Natoa maombi, nikaambia ndio. Makuzi yake tena Ahmed akachambua wale watu, akaambia moja moja, sitaweza kulisema kwa anasema moja moja, huyu huyu atamkata huyu. Huyu atamkata. Akanga wewe utapita hapa. Kwa hiyo akamwambia cha msingi hapa wewe anza kutafuta wazee wa kuombee, anza nini na nini, kama una mbuzi chinja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashirikiana. Kwa hiyo hata baada ya kupata hii nafasi nimemsikia amefanya interview na amekuwa open na amenipongeza na amesema Yanga amepata mtu sahihi. Kama mimi niliamini mwanzoni Simba inapata mtu sahihi kupitia Ahmed Ally. Ni mtu ambaye naamini tutashirikiana kwa pamoja kwa ubunifu ambao uko nao, ubunifu ambao niko naye kusaidia vilabu vyetu. Tunataka tutoke kwenye propaganda ya kutengeneza afisa habari ambaye anakuwa maarufu kuliko hata Feisal au kuliko hata Chama. Hapana, tunataka tutengeneze mfumo wa idara zetu za habari kuwa za kisasa na zenye mchango kwenye maendeleo wa timu zetu. Kwa hiyo ni assignment ambayo Ahmed yuko nayo na mimi niko nayo kupitia hizi klabu kubwa mbili kwa umri ambao niko nao mimi na Ahmed, naamini baada ya muda mfupi Tanzania na Afrika kwa ujumla itakuwa imeona kwamba kuna hatua ilifanyika wakati fulani baada ya vijana wawili kupewa kazi. Kwa hiyo ni mwanangu.
Sawa, mtihani unaofuata ni Al Hilal. Tunasikia hadithi nyingi sana za Al Hilal kubwa, wana rais mpya, kocha Ibenge ambaye ameshinda taji la kombe la shirikisho Afrika. Hawaizungumzi sana Yanga. Naona umekuja kivingine, unasema ule mnyororo unakatwa wa Yanga kutoshiriki vyema kimataifa, mnakwenda kukata huu mnyororo. Niambie Ali, mashabiki wa Yanga wana imani kubwa na wewe, pengine labda waambie kuhusu huu mnyororo mnaokwenda kukata, mnaukataje?
Kwanza kuhusu Al Hilal. Nilikuwa nawaambia watu Al Hilal ni timu kubwa kihistoria. Last time wanacheza finali ya Champions League ilikuwa mwanzoni mwa miaka ya 90. Walicheza mara mbili kwenye historia yao, na moja ilikuwa miaka 80, moja miaka ya 90. Ukipiga hesabu ni zaidi ya miaka 30 imepita Sheikh. Ni zaidi ya miaka 30 imepita tangu Al Hilal acheze finali. Lakini ana mafanikio hapa hapa ya kucheza robo finali na kucheza group stage. Sasa tunazungumza historia na current situation, yani uhalisia wa sasa hivi. Kwa sasa hivi sisi Young Africans tuna kikosi bora kuliko Al Hilal. Na hii nimetoa fursa kwa mwandishi yoyote, kwa mchambuzi yoyote nchi hii ambaye anahisi ninachokiongea siko sahihi, aniite kwa majadiliano. Mimi ninaposema Young Africans tuna timu bora kuliko Al Hilal, na maanisha moja, situation ambayo wanaipitia Al Hilal sasa hivi ni situation ambayo Young Africans tulipitia miaka 4 iliyopita.
Situation ya kujenga timu. Wale wamesajili wachezaji lakini timu hawana. Ndio situation sisi tulikuwa tunapitia kipindi hicho, huyu bwana anakuja afai, lete huyu afai nini, mpaka tumepata booster ambayo imekwenda michezo 41 unbeaten. Sio, unanielewa? Timu tayari sisi tuna wale wanajenga timu yao. Lakini sasa kwenye hao wachezaji ambao nyie mnawasema wa Hilal ni wakubwa, Engineer Hersi Said amefanya usajili kwenye hizo timu na hivyo vilabu na hizo nchi ambazo hao wachezaji wakubwa walikuwepo. Yuko mtu mmoja pale anatoka ASEC, kama mtu anatumia message bana, kuna huyu kiungo anatisha. Ana goli 3 alifunga ASEC. Engineer alienda kumchukua MVP wa ligi brother. Goli 10 assist 4 Aziz Ki. Sasa kama mtu katoka Al Hilal na katoka ASEC na goli 3, kafika Al Hilal kawa mkubwa kuliko mwenye goli 10 na assist 4 eti kisa ipo Yanga, basi itakuwa maajabu. Na MVP, yani wao walikuwa wote MVP katoka huko. Haya, unazungumza yule Lilepo yule wa AS Vita. Hivi AS Vita ukiambua safu ya ushambuliaji utaje mmoja. Lilepo Mayele shaka. Ni Mayele. Namba zake zinaonekana, hakuwa mfungaji bora, kia alikuwa mfungaji bora namba 2. Alikuwa top scorer, alikuwa anacheza TP Mazembe. Si ndio bwana? Utanisaidia kumbukumbu. Yaani sisi sasa hivi tutoe kwenye mpira wa propaganda, tuanze kuambia watu uhalisia, tuanze kuambia watu ukweli. Young Africans ni timu bora, quality ya pitch, quality ya timu ni timu bora kuliko Al Hilal. Wao wenzetu wanajenga timu. Anaambia kuna MVP wa Senegal kule bwana, anajua mpira. Shehe, nenda katafute ligi kuu ya Senegal kwenye ubora wa ligi bora Afrika ipo namba ngapi? Sasa mtu akicheza huwa akiwa bora ndio tutishie sisi kaka. Sisi ligi yetu kwenye takwimu za mwisho sipo nafasi ya 12 kama sikosei. Sasa hawa kina Faisal wanaocheza hapa tuwaambie nini Al Hilal? Kama yule ambaye amecheza Senegal mmemwona bora, hapa kuna MVP hapa, yani Kibangala. Haya, huyu mnamsemaje? Kwa hiyo sisi nafikiri Yanga walikuwa wanateseka sababu sijafika. Nafikiri Yanga walikuwa wanateseka kwa sababu nilikuwa sijafika. Yaani hapakuwa na mtu ambaye angeweza kuwaambia wa Al Hilal wakoje. Ni timu ya kawaida shehe. Ile timu sasa hivi inapocheza ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mimi nimeangalia mechi zao zote kaka. Nimeangalia mechi ya St George home and away waliocheza, wakafungwa 2-1, wakashinda goli moja la Ethiopia. Nipige nikupige kaka shehe. Ona watu marefu basi napigwa ndefu mtu kichwa. Goli la nyumbani lilowafu ni penalty. Zengo mizengo tu ya Sudani penalty. Lakini St George alikuwa na form bora kwenye ule mchezo kuliko Al Hilal. St George alikuwa na mchezo bora kuliko Al Hilal. Sasa sisi Young Africans watu wanatuchukulia poa. Mimi nakwambia hii rekodi ya Yanga kucheza michezo 41 ya ligi bila kufungwa, angekuwa nao Al Hilal saizi hapa ingekuwa tukae. Lakini wako nao Young Africans, nyinyi mnachukulia kawaida, maana hii timu ya kawaida. Sasa hao Al Hilal kwa hiyo michezo 41 wapambe wao si wapo? Na wapambe wa Al Hilal kwenye 41 si wapo? Nao wamechukua za kwao. Kwa sasa sisi unatuandarate vipi sisi mbele ya Al Hilal? Yaani Al Hilal anatakiwa ajue anakuja kucheza na timu kubwa Tanzania, timu kubwa East Africa. Rekodi zinasema, namba zinaongea, sisi tuna wachezaji bora. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tunaheshimu historia ya Al Hilal, lakini current sisi hatuna sababu ya kumhofia Al Hilal na tunamsubiri kwa hamu.
Kaka ule Feitoto amesaulika tu na Peter kwenye Royal Tour.
Haki ya Mungu tena. Yaani kwa sababu Mheshimiwa mama yetu Rais Samia alikuwa na lengo zuri kabisa la kuitangaza Tanzania, vivutio vyake. Kwenye football huku angemchukua Feitoto. Yaani angalau wazungu wakiwa wanaangalia kuhusu vipaji vya Tanzania, basi kutoka pale Zanzibar angeonekana Faisal Salim. Yule kijana anajua mpira. Sasa tukisema anajua mpira kwa sababu anawasumbua hawa kina Kanuti sio kina nani, mnachukulia poa. Ngoja hawa mnaona wanajua waje. Alafu Faisal atazungumza nao. Sababu sisi tukisema anajua mpira akikutana na hawa wachezaji wenu hawa mnaona kwamba tunaongea kawaida. Ngoja hawa ambao wenyewe mnaona sio kiungo bora Senegal sijui wapi, Faisal atakuja kuzungumza nao. Mazungumzo yatafanyika. Alafu nyewe mtajua. Yanga inamiliki wachezaji bora sana shaka. Wachezaji wenye viwango vikubwa. Na sizungumzi kwa maana ya propaganda, kwa maana ya namba. Ndio maana nimetoa fursa kwa waandishi kuniita kwa ajili ya mijadala. Bwana, kuna mtu huyu ulisema, niambie nani? Wewe niambie huyu bwana ni bora kuliko fulani, niambie nani? Sisi tuna wachezaji bora. Goalkeeper wao amecheza ligi, yani bwana last season kamaliza na clean sheet 15. Ndio kelele wana kipa kamaliza na clean sheet 15. Diarra kamaliza na clean sheet ngapi sha? Na tuongei. Na Diarra anacheza ligi namba 12 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo sisi tusihukumiwe na historia iliyopita. Current situation tuna kikosi bora kuliko Al Hilal. Na naamini kitu pekee ambacho Al Hilal wanajivunia nacho kwetu sisi na kinaogopesha watu wengi ni uwezo wao wa kuisupport timu yao mashabiki wakiwa jukwaani. Na ndio kazi ambayo nawaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans waende wakaifanye tarehe 8.
Waende wakaithibitishia Afrika kama mwamko wa mpira Tanzania ni mkubwa, basi huo mwamko unaanzia Young Africans. Hii tarehe 8 hii, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, itakuwa ni siku ya Maulid. Sina kumbukumbu, kama naamini niko sawa, itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa naamini watu wote watakuwa kwa majumbani. Tukutane kwa wingi. Kesho Young Africans tutafanya press conference ya kuzindua hamasa yetu kuelekea kwenye huo mchezo. Tutatangaza viingilio, tutatangaza vituo vitakuwa tiketi zitakapouzwa, lakini pia namna gani tutafanya hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini mashabiki wetu safari hii hawatabaki nyuma. Huu mnyororo ambao sisi tumefungwa huu, watu wanaotucheka nao, wanatufanyia kejeli kwamba muda mrefu hamjashiriki, safari hii tutaukata shaka.
Ali, labda tuzungumzie hili kidogo. Utakuwa umepokea simu nyingi sana ambazo ni za hongera, pongezi. Simu gani ambayo ilikushtua sana labda?
Simu zote zimenishtua kwa sababu hata nyie si marafiki zangu. Mkinipa hongera maana yake tunaishi vizuri. Yaani kwa tuishi vizuri si mngeni kaushia. Sio, nielewa. Kwa hiyo ukiona watu wamekupigia, wamekupongeza marafiki zako, na mimi najivunia marafiki zangu wa zamani. Yaani ndio sifa yangu mimi. Siwezi kubabaika na marafiki wapya. Najivunia marafiki. Kwa hiyo marafiki wangu wa zamani waliponiambia bwana all the best, maana yake nimeishi nao vizuri na wanaamini naweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo watu wote walionipigia simu kunipongeza nimeshukuru, lakini ndio kama nilivyokuambia mwanzo, imefanya sasa sherehe zangu zimekuwa fupi kwa sababu nimeona matarajio ya watu ni makubwa, natakiwa niende haraka kazini nikafanye kazi kwa ajili ya kuitumikia Young Africans.
Ali,
Kulikuwa na lazima ya Ali Kamwe kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na ku clear up na kuanza upya.
Nimeonyesha heshima kwa taasisi ambayo naifanyia kazi. Sasa hivi Ali Kamwe ni sauti ya Young Africans. Ni sauti ambayo itatoa taarifa za taasisi kubwa kama Young Africans kwenda nje. Kwa hiyo lazima niache interest zangu, nijali interest za taasisi yangu. Interest zangu mimi ni ile page na maposti mengi, watu na nini? Hapana. Muda wa kujali interest zangu umeshapita, niko na muda wa kujali interest za taasisi ambayo imeniamini, na ndio maana kutoka picha yangu ya kwanza mpaka tutakapoendelea ni picha ambazo zinahusu taasisi yangu Young Africans. Nitaipromote timu yangu, nitapromote wachezaji wangu mpaka pale ambako siku zangu za Yanga zitamalizika na nitarudi na maisha mengine. Kwa hiyo kwa kifupi, niliheshimu interest za taasisi kuliko interest zangu binafsi wakati nachukua kazi.
Natamani kusikia Haji Sunday Manara alikwambia nini baada ya kuchaguliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga.
Haji Manara ni mfanyakazi wa Young Africans. Ni mfanyakazi wa Yanga ambaye amepata changamoto ya kufungiwa na TFF. Na hii changamoto nilikuwa naandaa siku hapa katika wiki inayofuatia, nataka nipite kwenye hizi stakeholders wetu kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Nataka niende kujitambulisha kwao. Kuna idara za habari pale ambazo moja kwa moja zitafanya kazi na idara yangu, niende nijitambulishe kwao, lakini pia niombe ushirikiano. Nikipata fursa ya kuonana na rais nitashukuru, fursa ya kuonana na katibu pale TFF nitashukuru, na moja katika mambo ambayo nitayafanya ni kwenda kuwaomba, ikiwapendeza basi wampunguzie adhabu brother Haji arudi, kwa sababu sisi Young Africans bado tunamhitaji, na mimi individually bado tunamhitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwake kwa ajili ya kuimarisha taasisi yetu. Kwa moja katika vitu ambavyo kama nitapata nafasi ya kukutana na rais wa TFF, nikienda pale TFF, nikionana na katibu wa TFF, moja katika maombi yangu binafsi baada ya kujitambulisha na kuomba ushirikiano, nitawaomba ikiwapendeza basi wadili na mazuri ambayo Haji Sunday Manara aliyafanya kwenye mpira wetu na mapungufu yake wayachukulie kama sehemu ya ubinadamu. Kama kuna nafasi hata ndogo ya kumsaidia kupunguziwa adhabu, basi sisi Young Africans tutashukuru, kwa sababu kitu ambacho rais wangu Engineer Hersi Said anapiga nacho kelele ni Young Africans kuwa na mahusiano mazuri na stakeholders wetu, TFF, bodi ya ligi, media kama hivi, timu nyingine. Mimi hautakaa unisikie kwenye maisha yangu, na Mwenyezi Mungu anijalie ili ninaloliongea nisije nikaghafilika kibinadamu. Hutakaa unisikie mimi nikitukana na timu nyingine au nikitoa lugha ambazo sio rafiki, kwa sababu nimewambia watu hizi timu, sisi wote hapa kila mtu ana familia yake. Kwenye familia zetu tumegawana. Inawezekana wewe upo Simba, baba yako anapenda Azam, mama yako anapenda Mtibwa, dada yako anapenda Yanga, lakini wewe shabiki wa Simba. Sasa kama huwezi ukaenda nyumbani ukamtukana baba yako timu yake pale, unawezaje kwenda kwenye media shehe ukaanza kutukana timu baba yako anashangilia? Sio, unanielewa? Kwa maana yangu ni kwamba nataka nirudishe tamaduni ya utani, sio tamaduni ya chuki, tamaduni ya utani. Tunaweza tukataniana. Kama juzi Ahmed kanitania, very positive. Hakuna lugha mbaya. Bwana nimemkaribisha kwenye mechi, kaniambia shehe wangu, passport yako itaungwa mara moja tu. Utaenda Sudan, utarudi, utaendelea safari zako za Mbeya, Mwanza. Hakuna lugha ya kukera, ni utani ambao umeishi kwenye tamaduni yetu ya mpira wetu. Na hata Simba na Yanga ukifuatilia Imeitwa dabi kubwa ya tano Afrika, si kwa sababu wetu tulikuwa tunacheza mpira mkubwa kiwanjani, ni kwa sababu ya culture yetu ambayo tuko nayo kwa mashabiki. Culture ambayo tunaamka nyumbani pamoja, baba anavaa jezi ya Simba, mama jezi ya Yanga, baba jezi ya Yanga, mama jezi ya Simba na watoto. Tunaongozana gari moja, tunafika uwanjani, tunaingia geti moja, tunaachana pale juu. Kila mtu anashangilia, afu kutoka tushafungana, tushafungwa, geti ni moja, tunaenda nyumbani. Huo ndio ulikuwa culture ya Simba na Yanga. Lakini sasa hivi shehe, shabiki wa Yanga yani ananitumia message, yani shughulika nao, yani watukane. Sasa tutafanya kazi gani hiyo? Kwa hiyo nataka tupunguze hii chuki angalau. Unajua nikwambie kitu Abdul, nikwambie kitu na ndugu yangu hapa. Sio kweli kwamba viongozi wa Simba Sports walikuwa hawajui kama mimi ni shabiki wa Yanga. Sio kweli. Yaani Babra, Magori, Try Again, Ahmed Dewji mwenyewe, sio kweli kwamba walikuwa hawajui Ali Kamwe ni shabiki wa Yanga. Sio kweli kwamba mashabiki wa Simba wote eti walikuwa hawajui mimi ni shabiki wa Yanga. Kaka, mimi na background na shule nimesoma. Kabla ya kuwa mhandisi na kazi nilikuwa nafasi, kuna maisha nilikuwa naishi. Kwa hiyo story yangu inajulikana. Kwa hiyo sio wote wanajua kwamba mimi ni sio shabiki wa Yanga. Lakini kwa nini walikuwa wananipa ushirikiano? Kwa hiyo walikuwa wanaheshimu kazi yangu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwa weledi. Nafika hatua ya kujali weledi, natanguliza weledi. Sasa hivi sio unakuja kwenye taasisi kama Yanga unawehuka sasa. Wewe ukiona Simba ni kama adui. Sio Simba sio adui, Simba ni mtani wetu. Azam ni timu ndogo ambayo imechipukia na ina kila sifa ya kuitwa timu ndogo, na sisi timu kubwa tumeipokea Azam, tunaipa changamoto. Ndio maana Azam juzi wamepata sare na Young Africans. Kaka yangu Zaa kila siku anakata clip kwenye ile mechi tu. Dakika 60 anachukua clip, dakika 40 anachukua clip, anapost sababu hana content. Kwa hiyo sifa ya timu ndogo ni kujivunia makubwa yanayopata kwa timu kubwa, yani zile wanasema wale watu wana umaskini wa mafanikio. Kwa hiyo wakipata kidogo wanajivunia nacho. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu Azam kama timu ndogo ambayo imeleta changamoto kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mimi na Mwenyezi Mungu anijalie nisije nikaingia kwenye kundi la kuanza kuongea lugha ambazo sio rafiki, kuanza kutukanana na watu mitandaoni, hapana. Kwa hiyo niombe viongozi wa hizo timu, idara za hizo timu, tushirikiane kusukuma mpira.